Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo kama kawaida kila siku ya Jumatatu tunapiga darubini ya afya humu nchini, na hii leo tunajikita katika masuala ya afya ya uzazi, lakini wakati huu tunawahusisha vijana. Hapa studioni sipo peke yangu, ninao wataalamu wa masuala ya elimu, vilevile wapo vijana ambao tutakuwa tunasema nao mawili matatu. Nawe pale nyumbani mtazamaji, una fursa kusema nasi, kutuma maswali yako hapa studioni kwa wataalamu ambao bila shaka watakuwa wanakujibu. Na niweze kuwatambulisha walio hapa studioni. Unajua Waswahili wanasema asiyekujua hakudhamini. Hivyo basi ni haki iwapo nitakuwa nawatambulisha wageni wangu hapa studioni. Mwisho kabisa ameketi Salano Inzai ambaye ni balozi wa afya ya uzazi. Karibu sana studioni Salano.
Asante, nashukuru.
Katikati ameketi Esther Nyambura Kimani ambaye ni mshauri wa afya ya uzazi. Karibu sana Esther. Kando yake ni Esther Adhiambo. Esther. Aha, mhamasishaji wa afya ya uzazi. Na mwisho kabisa yupo Daktari Nyashira Muthiga ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Na mtazamaji kwenye mitandao unaweza kusema nasi, nitakuwa nakupa mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X ni @TV47KE, nami binafsi utanipata @Kilemi_Andrin. Na bila kupoteza muda, labda tuanze tu kuelewa afya ya uzazi ni nini haswa, na kutusaidia kuweza kuelewa hilo ni daktari. Daktari, tunapozungumzia afya ya uzazi tunamaanisha nini haswa?
Sasa mimi nitashughulika na kina mama peke yake.
Aha.
So afya ya uzazi inakuwa ni mambo ambayo inasaidia yule mwanamke ama yule msichana kutoka kwa ujana mpaka kwa mtu mzima. Inahusisha watu wengi huwa hawaelewi, lakini huanzisha kwenye ubongo. Ndio inatuma zile signals ambazo zinasema haya, sasa ni wakati wa msichana ile tunaita kubalehe.
Naam.
So ndio anaanza kuonekana sasa ni msichana, ako na ile maumbo ya msichana hadi wakati ule ambapo anapata ile damu ya kila mwezi. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba msichana ako na hiyo process yote imefanyika vizuri, mambo yote inaendelea vizuri, hana shida kwa ile process yote hadi menopause. So
Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema daktari wa afya ya uzazi ni gynecologist na unawashughulikia akina mama haswa.
yes. Yes.
Unasema kwamba afya ya uzazi inaanzia kwenye ubongo, kwenye akili, si kwenye mabadiliko tu ya maumbile.
Ndio, ndio. Hapana, kuna sehemu inaitwa hypothalamus, pituitary ambazo zina release hormones, sijui kwa Kiswahili nitazisema vipi, lakini zina release zile hormones ambazo zikitushatuma signals kwenye ovaries, sasa ndio ile process yote inaanza.
Ehe. Naam. Asante sana. Labda tumshirikishe Esther ambaye ameketi hapo kando yako, ni mhamasishaji wa afya ya uzazi eh? Na tunapozungumzia afya ya uzazi, daktari ametoa explanation nzuri sana, definition nzuri sana kuhusiana na afya ya uzazi ni nini haswa, lakini amejikita kwa wanawake. Lakini najua pia kuna afya ya uzazi kwa wanaume. Hilo nitakuwa nalielekeza kwako Salano. Lakini kwako Esther, ningetaka kusikia labda tunapozungumzia vijana na afya ya uzazi, umuhimu wa vijana kuelewa afya ya uzazi ni gani?
Naam, asante sana, lakini mwanzo mtaniwia radhi niweze kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza. First of all, I can say that SRHR it means youth getting information, access to healthcare and making informed choices about their health and their bodies. Na umuhimu wa kwanza naweza sema kama youth, it's good if we give you SRHR classes or studies, it means that by the end of the day, you are in a position to make good choices about yourself, about your health, about your relationship, so that you plan yourself for the future. Yeah.
Asante sana. Salano, tunapozungumzia, nitakuwa nakuja kwako Esther baadaye, lakini ningependa tuweze sasa kuwahusisha pia wanaume katika mjadala huu tunapozungumzia afya ya uzazi. Daktari hapa amezungumzia afya ya uzazi kwa wanawake, lakini afya ya uzazi kwa mwanaume, tunapozungumzia afya ya uzazi kwa mwanamume, ni nini haswa tunazungumzia?
Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii tena. Nafikiri tukiongea kuhusu wanaume, Kiswahili ni kigumu lakini tutajaribu.
Si kigumu, ni Kiswahili cha mtaani tu tunachozungumza.
Okay. Napoongea kuhusu afya ya wanaume, naweza fikiria kwamba ni very broad kwa sababu mwanaume ndiye anabeba mbegu ya kizazi cha vizazi ambavyo vinafuata, na hiyo inalingana sana kwamba huyu mwanaume jinsi anavyojilinda, vitu anavyokula, maisha yake ya kila siku, anakaa na akina nani, anafikiria nini, nini ambaye amekuwa exposed sana kwako, kwa sababu tunapata kwamba saa hizi wanaume wengi sana wameanza kusuffer.
Naam.
Nimekuwa niki encounter a lot of men ambao wana suffer from erectile dysfunction, alafu low sperm count, vitu kama premature ejaculations, na zinakuja kwa sababu ya vitu ambavyo wanakula, alafu pia lifestyle yao, vitu ambavyo wanatazama. Kuna sinema ambazo haziwasaidi, zinawaharibu sana. Alafu pia nikiongea kuhusu afya ya wanaume, huwa naongelea sana sana kuhusu wanaume kuwasaidia wanawake kubeba mzigo wao wa ikuja kwa mambo ya family planning. Kwa sababu huu ni mzigo ambao umeachiwa wanawake sana sana. Tukiongea kuhusu kupanga uzazi kwa jamii, inaonga ni mzigo wa wanawake. Lakini nimekuja kama balozi ukaongea kuhusu wanaume wanahitaji kusaidia hawa wanawake kubeba huo mzigo. Na mimi ni brand ambassador wa Marie Stopes Kenya ambayo inashughulika na sana sana mambo ya kupanga uzazi kwa wanawake, pia wanaume.
Naam.
Sana sana tukiongea mambo ya vasectomy kwa wanaume, wale ambao wameshafika umri ama ushafikisha idadi ya watu ambao unahitaji. Ni vyema msaidie mke wako kubeba huu mzigo kwa sababu ni vitu ambazo zinawaharibu sana wanawake sana sana, maumbile yao. Unapata akishakuwa exposed kwa family planning methods kwa muda mrefu, inaanza ku affect their hormonal imbalances, wanaanza kuwa na lot of side effects, lakini sisi wanaume tukichukua mzigo inakuwa rahisi sana kuwasaidia. Yeah.
Na napenda sana unavyowazungumzia wanaume kwa sababu wakati ambapo tunazungumzia afya ya uzazi, wanaume kidogo wanaonekana kujitenga au sijui ni jamii inawatenga, lakini ni vizuri kwamba tuna balozi hapa ambaye atakuwa akitusaidia katika kuelewa masuala mazima. Najua pia wale wanaume ambao wanafuatilia kutoka nyumbani labda huenda wakawa na maswali hata zaidi. Esther, nije kwako. Leo tunajikita katika afya ya uzazi, lakini haswa tunawazungumzia vijana. Na tarehe 11 wiki jana ilikuwa ni World Population Day, wakati ambapo vijana wanahamasishwa jinsi ya kujenga familia zao. Hivyo basi tunapozungumzia afya ya uzazi na mafunzo ambayo yanatolewa kwa vijana hawa, kwa mtazamo wako kama kijana kwanza na pia kama mshauri wa maswala ya afya ya uzazi, unadhani kwamba elimu inayotolewa katika ngazi za masomo, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, katika vyuo, ni elimu ambayo inatosha kumjenga mtu kuweza kufanya decision au kufanya maamuzi ya busara wakati ambapo anaanzisha familia yake?
Shukran. Tumenotice kwa organization yetu when we are dealing with young people, tumenotice SRHR shule wanafunza just small part, wanasema about puberty and adolescent and that's it. Kidogo HIV, but still these people wanahitaji hiyo knowledge ya okay, kuna contraceptive. So I feel that comprehensive sexual education haitoshi shule na it is not enough. That's why kuna organizations tuna deal na watu hii, tunawaita after school, they come, tunawafunza mambo maybe za contraceptive like vasectomy na yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba elimu inayotolewa shuleni haitoshi, it is not enough.
Haitoshi.
So what should be done? Nini ambacho labda kinastahili kufanywa? Ni mabadiliko ambayo yanastahili kufanywa katika mtaala wa elimu? Tunaongeza elimu ya afya ya uzazi au ni kipi haswa kinastahili kufanywa ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya afya ya uzazi inajengwa kuanzia chini?
If ni possible, the hiyo SRHR ifunzwe in detail shule, inaweza kuwa vizuri, but still if it is not possible, then organizations zinafaa zi come up na a way ama even social media handles. If kuna watu wako na social media handles na you have this information, you can air it, because kuna mtoto wa shule haizi funzwa, akikuja home maybe the parent hajui, hana hiyo information. So kazi yetu kama vijana, kama wazazi, ni kuwapea hiyo information haizi pata shule. Yeah.
Na unapozungumzia kwamba mzazi hana information, sijui kama ni kweli Esther, Kwa sababu wengi wa wazazi ni kana kwamba wanaona haya kuzungumzia watoto wao kuhusiana na afya ya uzazi.
Yeah.
Tunapozungumzia watoto sasa ni vijana, vijana ambao daktari amesema amebalehe kutoka katika umri wa mtoto mdogo sasa anaingia katika utu uzima. Wazazi wa Kiafrika wanawazungumzia watoto kuhusiana na afya ya uzazi?
Naam, asante sana kwa swali hilo. Jambo ambalo ninaweza sema kuhusiana na hiyo ni wazazi wetu wamejikita kwa miko, na unapata miko inafanya wazazi wasizungumze kwa undani, especially ikikuja kwa SRHR. Nikitumia mfano wangu, ile wakati ambapo nilianza kubalehe, ilifanyika ili happen mzazi wangu angeniambia ni nini inafanyika. Ni zile organizations ambazo zilikuwa around ndo zilikuwa zinaalikwa kwenye shule, wanakuja wanatufundisha about SRHR na vile unaweza jitunza kama msichana iwepo umekuwa active, iwepo unaanza labda kunyesha na hizo vitu zote. So kile ambazo ningesema ni wazazi wanafaa, sisi kama ma-advocate tunafaa kuelimisha wazazi ndio waache kujikita kwa miiko, maanake hizo ndo zinafanya sisi tusijiongelee kama youth. Tunapata mtu hawezi jiexpress, hawezi sema ni nini inafanyika juu mzazi wake haku provide the exact space ya yeye kujifungua. Yeah.
Shukran sana. Daktari, nirejee kwako kwa sababu unajua umekuwa katika taaluma hii kwa muda sasa, umeweza kutangamana sio na akina mama pekee bali pia vijana ambao wengi wao siku hizi tunaona wanaingia katika masuala ya uzazi mapema sana. Labda ni kipi ambacho umepata kukumbana nacho katika kazi yako ya kila siku na ambacho unaweza kutaja hapa, unasema kwamba ni changamoto kuu ambayo inawakumba vijana wanapo jihusisha na masuala ya afya ya uzazi?
Asante sana. Like we cannot continue to bury our heads in the sand. Muda kidogo nilikuwa na mgonjwa akakuja clinic ile tunaita antenatal clinic. Msichana mdogo miaka 15, 16 hapo. Nikamuuliza, one of the ile njia tunajaribu kuwaleta vijana ndio wakuje clinic, it's to make it friendly. So tukaanza conversation. Alafu nikamuuliza, so baba mtoto, manake kama ni mtoto mdogo miaka 15 isije akawa alibakwa ama ilikuwa ni a situation ambayo inakuwa sasa ni jambo la kuhofisha sana. So nikamuuliza tu, akaniambia mimi hata sijui mtoto ni wa nani. Nikamuuliza, ehe. Akaniambia tulikuwa tuna have ile group sex kwa class, kwa darasa letu. So sijui ni nani haswa alikuwa responsible kwa hii. But the most unfortunate thing ni kwamba alikuwa ameishi na virusi kutoka akiwa mtoto, alizaliwa na virusi vya ukimwi na sasa ako na mimba. So tuko na ile program ya wamama ambao wako na mimba na wako pia na virusi. Lakini sasa nikakaa nikajiuliza, mzazi mwingine kwa hilo darasa mwenye hakufundisha mtoto kusema hapana ama kukataa ama kuona hii situation sifai kuwa ndani ya hii situation, nisonge kando. Alafu ama unasema mtoto wangu ako tu sawa, mimi najua mtoto wangu hawezi fanya hili na lile. So ndio maana nikiungana na the other panelists kwamba education lazima wafundishwe, lakini lazima ifanywe age relevant, age appropriate education. Huwezi anza kufundisha mtoto mdogo mambo so in detail. So lazima utafute age appropriate. The other thing nimeona ni kwamba wazazi ambao hawawezi waongelesha watoto wao wanawaleta kwa ofisi yangu. Ananiambia daktari, we deal. I think ninakaa mimi naweza deal. So wananiachia ni deal, but you will realize watoto wanajua mambo mengi sana kwa sababu ya access.
Kwa hivyo hilo unataja kwamba wazazi wengi wanasema deal.
We deal.
Hiyo pia ni changamoto kivyake.
Unajua afadhali huyo mwenye ananiletea ni deal kwa sababu ameona kuna gap na mimi labda nitashindwa kuzungumzia mtoto wangu hili swala.
Naam.
Nimeketi pia kwa vikundi vya watoto ambao wameletwa na mama zao, watoto wadogo 12, 13 years wamewekwa kwa meeting, alafu ninaitwa ndio ninajaribu kuwaelekeza. Sometimes ni mzazi mwenyewe ajui cha kusema, hana maneno, manake pia yeye hakufundishwa. So hakuelewa, yeye alijua haya mambo katika akiendelea tu kuishi maisha yake ndio alikuja kujua mambo mengi. So kuna hiyo kwamba wengi hawana habari vile kucommunicate. But most importantly Making it age appropriate. The one thing nimekuja kugundua ni watoto wanajua mambo mengi sana. Hizi simu, teknolojia, internet. By the time anakuja kukuuliza, "Mami, hebu niambie," ashajua jibu, ni wewe anapima, anakupima madre. Ni wewe anapima, so lazima tuwazungumzie.
Naam, bila shaka mtazamaji, daktari ameibua swala muhimu hapa kuhusiana pia na maambukizi ya virusi vya HIV, na kulingana na takwimu ni kwamba kwa kila maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ni kwamba nusu ya maambukizi haya yanafanyika kati ya vijana wa umri wa miaka 15 na 24. Sijui iwapo takwimu hizo ziko sahihi, daktari?
Hiyo ni ukweli kabisa. Kwanza kuna ile ambayo wanaambukizana wenyewe katika hiyo age group, hiyo sijui umeita nini kwa Kiswahili, lakini katika hiyo takwimu ni kitu
Takwimu.
Ni statistics.
kingine, statistics ni lakini katika hiyo age group kuna ile wanaambukizana wenyewe. So kwa hiyo ukijua kwamba miaka kidogo imepita tumekuwa na ARVs, kwa hivyo watoto wengi wenye ambao walizaliwa na virusi wameweza kusurvive for long bila kukaa watu wanyonge wagonjwa sana. Lakini kuna ile group pia wanaletewa na intergenerational relationships. Ile watu ni wazee wanakujia watoto, lakini huyu mtoto mwenye ako na mbaba ama mama ako pia na boyfriend, girlfriend, so zinatembea huku na pia hapa hawako unfaithful, hawako faithful, so wanapeana huku alafu wanapeleka kule. So yes, a lot of new HIV infections zinapatikana kwa ile miaka kwa sababu kuna sources mingi za ugonjwa.
Naam. Naam. Na mtazamaji, tunapozungumzia vijana ni vijana wa kike na wa kiume. Kwa hivyo usije ukasema kwamba ni vijana yani wanaume pekee, bali ni vijana wote wa kike na wa kiume, na ndio maana takwimu hizi tunasema kwamba zinaonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya HIV, maambukizi mapya kila mwaka ni kwamba yanatokea kwa vijana hawa wa umri wa miaka 15 na 24. Nije kwako Salano, Kama balozi wa afya ya uzazi na hususan ukiwawakilisha wanaume, tunazungumzia vijana ambao ni wa kike na wa kiume.
Yes.
Sasa tuko hapa kwa wa kiume. Je, unadhani kwamba wana ile knowledge ya kutosha kuhusiana na afya ya uzazi? Kwa sababu anazungumza hapa daktari na ametupatia mfano mzuri sana kuhusiana na kisa ambacho mwenyewe amekutana nacho kwamba vijana hawa wanafanya ngono hadharani, wanafanya ngono kama kikundi. Hivyo basi hapa kuna kijana wa kike na kuna kijana wa kiume. Ni kipi ambacho labda tunaweza kuzungumzia kwa kijana wa kiume wakati ambapo tunazungumzia elimu ya afya ya uzazi?
Nashukuru sana. Kabla nikuja hapo, walikuwa wameongelea kuhusu hakuna elimu ya kutosha shuleni. Lakini ningependa kusema kwamba elimu inafaa ianzie nyumbani. Na ningesema sisi wazazi tumefail kama wazazi kuelimisha watoto wetu kuhusu mambo ya reproductive health tukiwa hapo nyumbani. Sijui ni kwa sababu tuna uoga wa kuanzia hiyo topic ama shida iko wapi? Kwa sababu watoto wanatuona kama si kama role models wao. We are the first role models that they look up to. Na anything nawaambia wanafuata. Lakini tukiwa wazazi ambao tumelegea such that hatuwezi kuelimisha kuhusu hizi vitu, watajifunza huko nje. Siku hizi kuna wifi, kuna internet, wako na masimu. Usipowaambia watajulia huko nje. Nakumbuka sana nikiwa mdogo, nilikuwa darasa la 5, nikauliza my elder sister, mbona mimi huwa navaa kinyasa na huyu na wengine wanavaanga skirt? Sikuwa najua kabisa mvulana ni nini na mvulana ni nini na msichana ni nini.
Tofauti ni gani?
Na bila daktari amesema kwamba inafaa tuanze kupeana hii knowledge in bits, in bits. Mtoto akishafika miaka 10 na hujamwambia akiwa miaka 5 au 6, itakuwa ngumu sana kuanza kumfunzia hapo. Inafaa anzie chini. Mimi ni mzazi na mimi huanza na miaka 4. Unachukua mtoto mdogo, utaniuliza kwamba mtoto wa miaka 4 utamfunza nini kuhusu mambo ya sexual reproductive. Inafaa jua kwamba yeye ni msichana, yeye ni mvulana. So namuuliza, are you a girl or are you a boy? Atakwambia, I'm a girl. Okay, why are you a girl? Sasa hapo hajui kabisa. Anajuanga tu anasanga ya magala maboy, maybe kwa sababu ya nguo wanavaa. Lakini hajai jua kabisa mbona yeye ni mvulana, mbona yeye ni msichana. So nampeleke na very simple, namwambia kwamba wewe ulipozaliwa pale hospitalini, daktari alikuja akasema, wow, tuko na mtoto hapa mrembo sana. Na ulipokuangalia wajue kama wewe ni mvulana ama ni msichana, hawakuangalia kichwa, hawakuangalia masikio, kwa Kwa sababu masikio yako na daddy inafanana. Maybe unaongea na mtoto msichana, unamwambia uliangalia mapua yako, na daddy pia zinafanana. Wakaangalia mdomo wako na daddy zinafanana. Taja kila mahali, mikono, anything that is resembling other genders. Mwambia, wakasema anafanana daddy, lakini wakafungua mguu zako wapata ako na maua. Huyu si mvulana, ni msichana. Kwa hivyo hii ndio inafanya wewe unakuwa msichana. Unaitwa msichana kwa sababu ya hii ambayo uko nayo. Na mvulana ni wewe kwa sababu ya hii ambayo uko nayo. So anaanza kujua okay, so kuna tofauti kati yangu na huyu na mimi. Washajua tofauti. Alafu next level tuambia kwamba hasa wewe ushakuwa msichana, usiruhusu mtu yeyote, na huyo mtu yeyote ni kuanzia kwa daddy. Tuseme kama mtoto msichana, hata daddy asishike hapa, hata nani asishike hapa. Wataanza kuwa keen sasa. Na utasikia mtu anakuja anamwambia, daddy nani alikuja akanishika? Ataanza kureport as early as possible. Lakini kama hiyo uhusiano hauipo, wanapofika hata miaka kama 10, alafu maybe such thing ambayo anafanya darasani inaanza kutokezea, haizi kuja hata kusema nyumbani kwa sababu haujaunda hiyo environment yeye kuja kureport. Kwa hivyo inafaa tuanze hii mafunzo nyumbani, na tuseme kwamba wazazi hawajui. Wazazi wanajua, at least wanajua kuhusu, hata kama hukufunzwa, lakini through experience unajua kwamba hii ni mbaya kwa mtoto wangu, hii ni mzuri kwa mtoto wangu. Another thing ni kwamba tumeachia watoto wetu relatives na house helps. Unapata most first sexual act zilifanyika na either cousin, sijui tulikuwa tumeenda kutembelea shosho hizo December holidays, kwa sababu tuliwaachia nani hao. Sasa ndio tunaanza kumwambia, wewe ni mrembo, unajua uko na nini hapo? Nini hiyo? Hebu kuja toa nguo nikuoneshe. Alafu from there they encounter the first sexual act as early as 8 years, 9 years wameanza kuwa introduced to sex. Na ni kitu ambacho haukuambiwa wakiwa wadogo. Ama tumewachia house help. Tulikuwa na kesi ambayo tulikuwa tunasema kwamba walipata watoto wawili wako HIV positive kwa nyumba. Wakapima baba hana, mama hana. So akashangaa hii imetoka wapi? Ili wasumbue ndio wakasema hebu tuangalie house help. Akapata house help ako positive. So ilipitaje kwa house help ikafikia watoto? Kwa sababu tumeacha watoto, mtu akishajua kwamba ako na auntie hapo, auntie can touch anywhere, can do anything. Lakini tushawaambia kwamba sehemu hii haifai kuguzwa na mtu yeyote. Hata mimi, hata mami, hata daddy, hata mwalimu asiguze. Hii ni yako private. Wanaanza kuwa na conscious kwamba my body is a different, iko na utofauti tofauti kati ya yeah.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa hilo Salano. Mtazamaji, tunazidi kuangazia swala zima la vijana na afya ya uzazi, na ni kwamba mashirika tofauti tofauti yamejitokeza kufanya hamasa kwa jamii kuhusiana na afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari kutoka Nyahururu, Laban Muhinda, ambaye pia amesema na baadhi tu ya wakazi wa Nyahururu kuhusiana na vijana na afya ya uzazi. Tupate kusikia labda mtazamo wao ni upi kuhusiana na hali hii ambapo tunapiga darubini afya ya uzazi hapa studioni. Muhinda, iwapo unanipata, habari za sasa?
Naam, Kilemi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huko ni kaunti ya Laikipia. Nami vile vile ningependa tu kuhusisha baadhi ya vijana kutoka mji huu tusikie wao wana hisia zipi kuhusiana na jinsi ambavyo wao ufahamu au upata masuala kuhusiana na afya ya uzazi. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina tueleze wewe kama kijana ni changamoto gani ambazo wewe ukumbana nazo unapotafuta afya ya uzazi?
Asante sana Raba na TV47. Mimi naitwa Dennis Ndereva, kiongozi wa vijana hapa katika kaunti ya Laikipia. Nianze na kusema ya kwamba kuna changamoto mingi sana utaambatana nazo unapokuwa unashughulikia hii mambo ya uzazi, haswa these services wale wanaopatiana katika hospitali zetu za serikali, unapata they are very rare. The specialists are very rare. Ukiingia hapo wale unaopata hawawezi kuwa na information ambayo unafaa. Unasikia ubook appointment siku fulani siku fulani, mara inakuwa quite expensive for us, kwa kuwa unajua sisi kama vijana hatupendi sana mambo ya kujirudia sana. Unapata huo wakati pia unakosa, kwa kuwa ukibook appointment kisha ukute for example the specialist is not there or the gynecologist is not there, it is a challenge and you cannot keep on coming now and then. Again, going to search for these services from private hospitals is very expensive, na unakuta watu wengi kama sisi hatuna hizo pesa mingi sana. Alafu serikali pia katika website zao na katika social media zao unapata hawawezi kupublicize.
Kupublish the relevant information ambayo tunastahili na maelezo ambayo tunastahili katika, the government should at least generate an AI doctor, something of a such thing yenye inaweza kuwa inatujibu haya maswali ambapo katika tunaendelea na mambo yetu ya kila siku kama vijana ambao tuko na hayo matatizo, yeah.
Wewe kama kijana, je, ni changamoto gani ambazo hukumbana nazo hususan katika kutafuta vifaa vya uzazi wewe kama kijana?
Ningetaka kusema ya kwamba kuaccess hizi facilities in case even the doctors themselves are not available. Therefore the facilities themselves, unakuta huyo daktari ako na private hospital yake, anakuambia, "Oh, utabook private hospital yangu ukuje hapo," kwa kuwa the government has not yet provided, and it is a challenge for the government. Instead of building a 1.2 billion church, let them start by first building these facilities.
Asante. Na wewe bwana, ukianza kwa majina, tueleze unahisi kuwa mitandao ya kijamii inachangia vipi katika harakati za vijana kupata huduma za uzazi?
Asante sana Bwana Laban. Mimi kwa majina ninaitwa Simon Mwangi Chege, ni kiongozi wa vijana hapa mjini Nyahururu. Na kwa uhakika mimi ninaweza changia na kusema mitandao iko na changamoto kadha wa kadha kwa kuwa katika mitandao kuna information ambayo haifiki kwa umakini na ambayo inafaa kufikia sisi vijana kwa vile ambavyo inafaa. In this aspect, information ambayo inatufikia ni information iliyo duni sana na ni information ambayo imepikwa. So kwa information kwa mtandao haitufikii vile ambavyo inafaa. Yeah.
Je, mashule vile vile inachangia vipi katika kuwapa ufahamu vijana kwa kifupi tu?
Kwa sasa hakuna ambavyo shule inasaidia kwa kuwa hakuna information ama hakuna hata walimu na wataalamu ambao wako mashuleni. Lakini kwa uhakika tunafaa kuagiza serikali iweze kupeleka wataalamu, waweze kuanzisha clubs katika mashule, waweze kuleta mafunzo ya uzazi katika mashule na ikuwe incorporated katika masomo yote ya mashule zote.
Naam, Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya vijana kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa serikali vile vile mtaala wa elimu uweze kuhakikisha kuwa maswala na upangaji wa uzazi hususan kwa vijana imeweza kuzingatiwa vilivyo. Kwa kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban Muhinda, bila shaka kwa kusema na baadhi ya wakazi wa Nyahururu na haswa pia kwa kuuliza changamoto ambazo wanapitia wakati ambapo wanafika hospitalini labda kutafuta huduma za afya ya uzazi. Hapa studioni tunazidi kupiga darubini afya ya uzazi tukiwahusisha vijana na pia wataalam. Daktari, nije kwako sasa. Tumepata kusikia kutoka kwa wakazi wa Nyahururu wakizungumza changamoto ambazo wanapitia wakati ambapo wanafika hospitalini kutafuta huduma za afya, lakini sitakuwa nauliza hilo kwako kwa sababu najua wewe unawashughulikia kina mama sana. Hivyo basi, kwa msichana, kijana wa kike, ni umri upi ambao anafaa kumuona gynecologist kwa mara ya kwanza? What is the most appropriate age yani?
I think about 12 to 14 ndio kuwe na ile first encounter yenye haina bado kwa wakati ule hana shida, hana ile uoga ati ni uchungu umempeleka, so anaweza pata ile conversation ambayo ni rahisi. Alafu azidi kumwona hata kama ni mara moja kwa mwaka ama mara moja kwa miaka miwili, kwa sababu tumekuja kugundua wasichana wengi wanapitia shida nyingi sana katika kupata ile damu ya kila mwezi. Kuna wasichana hedhi.
Hedhi.
Hedhi. Kwa sababu ya hedhi, tumepata kwamba wasichana wanakuja kutuambia wakiwa na miaka 25 kwamba amekuwa na hii shida kutoka akiwa shule ya upili ama vile ilianza tuseme shule ya msingi darasa la 8, sijui kwa sasa CBC, CBE imefika wapi.
Naam.
So aanze mapema alafu ikue continuous process.
Okay.
Miaka 12, 14.
12 labda mtu anaweza kusema ni mapema sana, lakini kwa sababu gani daktari? Ni mabadiliko yepi labda msichana wa miaka 12 anastahili kuwa tayari ameanza kuona katika mwili wake?
Sawa. Katika ile growth ya msichana kuna vile tunaita process ambayo tunaweza ona. Kuna zile unaweza ona, kuna yale mabadiliko huwezi ona na macho. Ya kwanza inakuanga wanaanza kuwa warefu. Anaanza kuwa mrefu, alafu anaanza kupata nywele kwa makwapa na sehemu ya siri. Anaanza kupata inaitwa vipi? Anaanza kumea matiti, inamea kidogo kidogo, lakini unaona kweli kuna mabadiliko pale. Alafu ndio mwisho kabisa huwa inakuja hedhi. Hedhi huwa kawaida ndio ya mwisho kabisa. Lakini sasa kuna wale watoto ambao wanapata ile tunaita precocious puberty, kumaanisha anapata hizi mabadiliko zote zinafanyika kabla ya yule umri unaofaa. Na wale watoto wanakuanga very prone to sexual abuse. Manake mtu atamshikashika, people are very perverted. So lazima umlete mapema. Ukiona kama hii mabadiliko imefanyika mapema sana kuliko vile ulikuwa unatarajia. Kusema imeanza ako na miaka 9, ako na miaka 8, unamleta ndio first tunapata sababu gani ndio hii mabadiliko imeanza mapema, na pia tunaweza kumuelimisha what to expect going forward. So miaka 12 anaweza kuja na mzazi, itakuwa rahisi kwa sababu tukiongea na mzazi na mtoto akiwa pale, wakienda nyumbani, it is a continuous conversation.
Asante sana. Esther, nije kwako, na tunapozungumzia afya ya uzazi bila shaka hatuwezi kukosa kutaja upangaji uzazi. Na vijana wanahusika pakubwa katika maswala haya, lakini labda kwako kama kijana na pia kama mtu ambao umeshirikiana na vijana katika swala hili zima la afya ya uzazi, unadhani kwamba ni bora kwa vijana kujihusisha katika upangaji wa uzazi?
Naam, asante sana. Asante sana. Nahisi kama ni bora kijana kujihusisha katika upangaji uzazi kama vile daktari amesema, kuna immediately umenotice mtoto anaanza kukuwa na sudden change kwa mwili, meaning ujui mtoto at the back of the mind anafanya nini. Venye daktari amesema ati watoto wanajua vitu mingi sana hadi kutuliko sisi. So ni vizuri sana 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 kama mtoto, kama kijana ahusishwe kwa hizi upangaji uzazi ndo to avoid unnecessary unwanted pregnancies ama abortion zenye zitafanya kijana either kufa baada in case of any wrong abortion ama anything. So hizi contraceptives, I feel like ni poa tukianzisha mtoto mapema. Naam.
Mtazamo wako ni upi, Nyambura?
To echo on hers, pia kupanga uzazi inaanza from kumfunza abstinence. Unaanzia hapo, unamwambia sahii mwaka hii umri uko ni time ya kusoma, focus on school. But remember venye amesema mtoto akishatoka kwa nyumba hujui nini ina happen. Sisi tuko hii age, hiyo group ya maybe 18 to 24, tuko campus, tushaambiwa, we know all this. So after umemwambia abstinence na umpe umuhimu wake, pia mwambie if you really have to do this, if uko na boyfriend lazima mfanye hiyo kitendo, then use a contraceptive, tumia condom, tumia eka coil or anything. Yeah.
Nitakuwa narejea kwako daktari na swali hilo, maanake nataka kusikia sana kuhusiana na upangaji uzazi haswa miongoni mwa vijana. Lakini Salano, kutoka kwako, swala hili la afya ya uzazi bila shaka hatuwezi kulitenganisha na upangaji uzazi. Mtazamo wako ni upi kama balozi wa afya ya uzazi, na hususan tunapowalenga vijana wa kiume, upangaji uzazi uanze kwa umri gani?
Ningesema kwamba upangaji wa uzazi kwa kimombo wanaita family planning. Family, it's about me, my wife, maybe na watu ambao watokezea. Kwa hivyo family ni kitu ambacho, family planning, upangaji wa uzazi ni watu ambao tayari washakomaa, washaoana, wanataka waanze kupanga jinsi watapata watoto wao. Kwanza kuleta hizi vitu tuanze kuwapatia nao watoto ambao wangali wa shuleni wadogo, wadogo, itaanza kuwaathiri mapema. Kuna watu ambao wamekuwa exposed kwa vitu kama P2 mapema sana, wametumia kama emergency. I think vile nimesema kwamba inafaa tuanze kufunza watoto wetu maadili, jinsi ya kujilinda na kuabstain na kujua kwamba kila kiwango katika maisha, kila kitu ina stage yake. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kwenda chuo kikuu, baada ya kumaliza kuna harusi, alafu kuna ndoa. Wajue hivyo.
Ni vitu ambavyo inafaa tuambie watoto kila siku, na sisi tunawakumbushana kila kwambia kwamba hata namuuliza kijana wangu utaoa, watu wangu wa kwanza wako 10 years, twins, one, boy and girl. So naambia kila siku the boy, utaoa lini? Ananiambia nikifika miaka 26, 27. Namwambia okay, tunaanza kuongea at that point atakuwa amefika wapi kimaisha. Unaambia kwamba kuanza kufanya ngono ukiwa shuleni inaenda kuharibu maisha yako yote. Kuna vitu kama ugonjwa wa zinaa, kuna ugonjwa kama HIV ambao unaweza pata katika hiyo njia ambayo unafanya. Sio tu kwa sababu kuzuia mimba peke yake. Sisi tumejua kama mtu akishazuia mimba sawa, ako sawa sasa. As long as hauwezi pata mimba uko sawa. Lakini kuna other dangerous issues ambazo zinaweza kufika kama kupata ugonjwa wa zinaa, kupata HIV ambayo inaweza hatarisha maisha yako. Kwa hiyo ambie mimba sio kitu. Kitu ya maana ni kwamba maisha yako yako salama. Are you safe? First of all, study, focus maisha yako katika elimu kwanza. Hata kitu unasikia sijui watu wana introduce condom kwa watoto primary, ni kwamba una encourage kufanya hiyo kitendo. Fanya ukijua kwamba hii kuna plan ya there's an exit plan. Just have sex but not that this. So we can't say let us just accept kwamba watu wetu washajua vitu, kwa hivyo tu allow waanze kupanga uzazi. Nimekuwa nikiongea sana na watu ambao wamefanya family planning methods for long. Na kuna mama alikuja akaniambia kwamba alianza kutumia family planning methods akiwa 18. Saizi ako 47 years old. Alisema alikuja akapata breast cancer, cervical cancer and whatever, karibu cancer tatu. Na anasema wali trace back to accumulation of these family planning things in their system. Kwa sababu nikwambia kwamba hizi tembe ambazo natumia ziko safe, haziko affect in any way. Lakini unapomeza unaanza kuwa na migraines kila wakati. Unapomeza unaanza kuwa na acne kwa face kila wakati. Unapomeza unaanza kuongeza kilo, unaanza kuwa mzito ama unaanza kupoteza kilo. Unapomeza badala ya kwenda hedhi siku 4 kwa mwezi mara moja, unaanza kwenda hedhi siku 7 mara 3 kwa mwezi. Hii kitu tayari inakuonyesha tu inaku affect in some way, na unaendelea kuweka kwa mwili kila siku ama kila mwezi ama baada ya miezi ngapi unaendelea kujidunga, na umeanza ukiwa teenager. Tunakwambia enda tu kafanye, lakini bora usipate mimba. Unamwencourage kutumia. Anapotumia hivyo afike sasa wakati wa kuoa, unapata hata hizi family planning methods kwa wale ambao wako ndoa wanakuambia kwamba baada ya kutumia hii method nimejaribu kupata mtoto wa pili hakuji sasa. Now we are having secondary infertility kwa wanawake. Sasa akiwa ameanza kutumia akiwa shule, primary, high school ama kwa college. Siku sasa asema nimesettle sasa nataka kuanza sasa kupata watoto, hapati watoto. Tukitrace back, everything was destroyed. So I think the best way is to give our kids morals. Mwambie kuna wakati wa kila kitu. Kama saa hizi uko mtoto mdogo, fikiria kusoma, kukula na kulala. That's your role right now. Na kusaidia na kazi za nyumba. Alafu tusiache ukiwa idle sana. Also monitor what are your kids watching, who are in their company. Wazazi nafaa tukuwe very keen about raising our kids than just letting them grow. Unajua sisi tulikuwa na grow tu hivyo kwa sababu hatukuwa na lot of dangers kama saa hizi. Mimi ungeniacha kijijini nikigrow nitaenda tu nikule mapera, nitembee barabarani, nichunge ng'ombe, nirudi nyumbani. Hakuna any other danger. Saa hizi ukiacha mtoto hivyo, ako exposed to pornography, ako exposed to masturbation at a very young age. Wanajua hizi vitu. Kwa hivyo hatuwezi wacha bila sisi tulikuwa naachwa tu, useme pia wangu nitaacha alafu akue hivyo. Sasa kwa hivyo tuwapatie ya hao mafunzo wajue kwamba hii kitu nikifanya ni hatari, iko na consequences. Prevention is better than cure.
Bila shaka. Daktari, sasa nije kwako kuhusiana na swala hili la upangaji uzazi. Na ameeleza vizuri Salano kwamba upangaji uzazi unawahusisha watu wazima, baba, mama au mtu ambaye amefika umri wa kuanzisha familia. Lakini hapa nchini hali ni tofauti kidogo, na utatueleza manake wewe ni daktari wa akina mama na umekutana na vijana hao wakija kwako, wengi wao labda wanatumia upangaji uzazi. Labda tuanzie hapo, umuhimu wa upangaji uzazi haswa ni gani na ni umri upi ambapo mtu anafaa kuanza upangaji uzazi, na pia tueleze athari za matumizi ya vitu hivi ambavyo watu wanatumia kupanga uzazi ni gani?
Asante. Mwanzo kabisa niseme, as they've said, it is a mirror of what's happening in the society. And sisi madaktari, we are the last recipients of every dangerous thing that goes on in the community. So wakikuja kwetu inakuanga tayari shida zishafanyika. Esther hapa alisema abortion, alitaja abortion. In this country, there are 5 things that are top killers of women, and one of them is unsafe abortions. You see, so on its own, mambo inafanyika huko kwa street, kwa mtaa. By the time wanakuja kwetu, wamekuja kama washaadhiriwa vibaya sana. Unajaribu sasa what I call now I'm running after her life, which should not have happened in the first place. So as he has correctly said, We have to teach our children, lazima tuwafundishe kile cha kufanya kwa umuhimu sana. Ya pili, kwamba sisi kama madaktari tumejaribu kukua a voice for the children now when they finally come. Because mtoto mwenye ako chini ya miaka 18 has no business kukua katika zile relationships in the first place, because even on the law of the land it's illegal. So utapata wale wengi watasema, "Oh, lakini nilikuwa nampenda, oh, aliniambia, alinieleza, alinishawishi hivi vile." So already us, we have a problem because we are trying to address culture or religious or societal problems to us, sisi kama madaktari. What I know is most of them don't access these contraceptives from us. Wanaongea wao kwa wao, wanapelekana kwa chemist. A lot of this medication is available over the counter. Wananunua, wanaenda nyumbani, wanaanza kutumia. Wakati mwingi wazazi wanazipata katika ile kupekua pekua tu vitu vya mtoto wako, unaenda unapata family planning medication as they also discover other drugs and other things in their rooms, eh? Kwa sababu unasema, "Ah, ni mtu mzima anataka space yake," unamwachia. Ile siku utaenda kupekua unapata, ala, kuna hii na kuna lile. Wakati mwingi sio sisi tunawapatia, lakini wakikuja we give them the truth of what's happening. As he has correctly said, family planning, it's like a double-edged sword. Kwa wakati mwingine inakinga kansa tofauti, kwa wakati mwingine inatu expose kwa kansa tofauti. Kwa hivyo vile tu amesema, it is better used in a family setting, in a family setup.
Naam.
Katika nyumba ambayo, katika watu wawili ambao wanajaribu kupanga uzazi. Ni vigumu sana kujaribu kuambia mtoto wa miaka 15 wakati ule bado unamfundisha biology, hata hajielewi, hajijui, hajifahamu vizuri, unajaribu kumfundisha na kumweleza ati kwamba sasa tumia hii meza wakati huu, ruka hizi siku 7, aya kumbuka kwenda kudungwa sindano. And that's why I started by saying it has to be an age appropriate teaching and an age appropriate conversation. Aya, hizo njia na mbinu za kupanga uzazi inakuanga afadhali ama ni bora zaidi wakati ule au watu wawili wamekuja, wameongelesha daktari, wameelezwa ni situations gani zinaweza apply, kwa sababu sio mbinu zote za kupanga uzazi zinaweza tumika na kila mtu.
Naam.
Hata hao ambao wamefikisha miaka ya kuhave hiyo conversation, sio watu wote ambao wanafaa kutumia zile dawa.
Naam.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa ako na ugonjwa wa sukari, hafai kutumia hii mbinu. Anaweza kuwa ako na shida ya clotting, blood clotting, haezi tumia hizi mbinu, kwa sababu sasa yule mtoto akienda kununua over the counter hajaulizwa haya maswali, inamput at big risk.
Naam.
So it's a conversation for mostly couples who, as he correctly said, want to plan for their families.
Naelezwa tuna simu kutoka Siaya TV47. Hello? Hello TV47.
Halo.
Yes, habari yako, unaitwa nani na labda una maswali kwa daktari hapa studioni?
Naitwa Lucy Anyango kutoka Siaya.
Aha, habari ya Lucy.
Niko salama.
Tunajadili uzazi, afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Maswali yako ni gani?
Maswali yangu ni hivi.
Aha.
Nilipata mtoto mwezi wa 4
Naam.
na baadaye nikapatikana na infection.
Ukapatikana na?
Infections.
Ehe.
Sasa baadaye sijawahi ona hedhi
Ehe.
na nikadungwa sindano ya 3 months ya family planning. Sasa mpaka wa leo sijaona hiyo hedhi.
Haya, nadhani hilo nitamuelekezea daktari, labda utakuwa unatueleza ni sababu gani au ni kipi ambacho anaweza kufanya Lucy Anyango ambaye anatupigia simu kutoka Siaya.
Okay. Amejifungua mwezi wa 4, sasa tuko Julai, hiyo ni miezi kama 3 hivi imepita. Huenda ikawa kuna wamama ambao wakishajifungua damu yao haikuji up to labda miezi 6 kwa sababu ananyonyesha.
Okay.
So hiyo inaweza kuwa sababu moja. Sababu ya pili inaweza kuwa ni ile sindano ambayo amedungwa, kwa sababu one of the side effects ni delayed period ama delayed or prolonged periods. Hiyo inaweza kuwa ni sababu ya hiyo kufanyika. Lakini amesema ako Siaya, Anaweza enda kwa hospitali hata ya serikali yenye iko karibu. Sijui kama ile infection alisema alipatikana nayo kama ilitibiwa, anafaa afanyiwe hata scan kama ni kulingana na maswali zaidi ambayo daktari atamuuliza, ataweza kumwelekeza sababu yenye imesababisha hiyo delay.
Naam. Asante sana. Mtazamaji, tunazidi kuangazia afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Hapa tukijadili ni hatari zipi ambazo zinawakodolea macho vijana wanapojihusisha na upangaji uzazi mapema kabla ya kufikisha umri wa kuanzisha familia. Vilevile tukiangazia iwapo elimu imefanywa ya kutosha miongoni mwa vijana na iwapo basi vijana wote wa kike na wa kiume wanahusika pakubwa katika maamuzi ya afya ya uzazi. Sasa tupate kuungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo kutoka Nakuru, tupate kusikia pia wakazi wa Nakuru wana mtazamo upi, wana ufahamu upi kuhusiana na afya ya uzazi. Lakini inaelezwa kwamba kabla ya kuelekea Nakuru tuna simu moja. TV47, hello.
Hello madam.
Yes, habari za sasa, unaitwa nani? Unatupigia simu kutoka wapi?
Naitwa Manuel Kiptoo.
Yes, Emmanuel.
Natoka Kakamega County. Nimekuwa naulizia kuhusu, nimekuwa nafuatilia hizo masomo kuhusu upangaji uzazi.
Naam.
So nilikuwa naulizia about masturbation. Hiyo kitu imenisumbua sana kwa muda mrefu. I have been masturbating like from 2017
Ehe.
na mpaka sasa hivi. So nimeshindwa kuacha hadi sehemu yangu ya siri imekuwa ndogo, siwezi dumu kwa kitanda, niko tu hivyo. Yeah.
Kwa hivyo swali lako ni lipi?
Kuhusu venye mbinu yenye naweza kuacha hizo masturbation na kama naweza pata dawa ya kunisaidia ndio hata hapo kwa nini kwa sehemu za siri imekuwa ndogo, alafu kwa kitanda pale sidumu sana. Yeah.
Sawa, asante sana Kiptoo kwa kutupigia simu. Tutakuwa tunaelekeza hilo hapa studioni tupate kusikia iwapo kuna usaidizi wowote. Labda hilo nilielekeze kwako Salano.
Yeah.
Kiptoo anasema kwamba amekuwa akifanya masturbation tangia mwaka wa 2017 na kwamba anaona athari zake.
Yeah.
So anauliza anaweza kuacha vipi na iwapo kuna dawa au sijui vitu kama hivyo. Labda kwa kutangamana kwako na wanaume kwa muda mrefu, unaweza kumsaidia vipi?
Yeah, masturbation is a very serious issue ambayo imeaffect wanaume wengi. Na vile anasema ukishafanya for a very long time, so, nini your private part inaanza kushrink ama inaanza kuwa very thin, alafu inaanza ku encounter hizo erectile dysfunction na pia premature ejaculations. Na kuna usaidizi ambazo anasaidiwa. Ningesema maybe tuko na clinic ambayo inasaidia ku reverse hizo side effects. Kwa hivyo kama angependa usaidizi anaweza nitafuta baada ya kipindi. Nipende namba yangu ama namna gani?
Unaweza kutupa namba yako iwapo uko sawa.
Yeah. Yeah, utanitafuta kwa 0728 794 307.
Labda unaweza kurudia?
0728 794 307.
307. Aya, asante sana. Tuzidi kupiga darubini ya afya mtazamaji, tukijikita katika masuala ya vijana na afya ya uzazi. Na sasa tuelekee Nakuru, tupate kusikia vijana wa Nakuru wanasemaje kuhusiana na afya ya uzazi, wanaofahamu au la. Mike Chalo, kazi kwako.
Naam, asante sana Andrin Kilemi. Unatupata moja kwa moja kutoka katika jiji la Nakuru ambapo takuwa tunazungumzia afya ya uzazi hasa kwa vijana katika jiji hili. Na basi itakumbukwa kuwa afya bora ya uzazi ni nguzo ya taifa bora lenye matumaini ama jamii yenye matumaini. Na hivyo basi afya hasa katika vijana inafaa izungumziwe ikizingatiwa kuwa vijana wa leo ndio wazazi wa kesho na ndio kizazi cha kesho. Na ninao basi washikadau ambao ni vijana na pia ni washikadau wa afya ya uzazi ambao tutakuwa tunachanganua masuala haya, waweze kunielezea pengine vijana wanafaa wafanye nini ama ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kuhakikisha kuwa afya ya uzazi kwa vijana inaweza kuboreshwa. Nikianza na wewe, tukianza na swala zima la upatikanaji, ukianza na jina lako, unadhani upatikanaji
Kama Pia kazi yangu kwa sana ni huwa nafanya kazi na vijana kuhusu mambo ya kiafya. Kuhusu swala la kuhusu afya uzazi ya vijana ni kwamba society ambayo tuko nayo ama jamii ambayo tuko nayo, zile changamoto ziko katika makundi matatu. Ya kwanza kuna ile changamoto ya mtu binafsi, kuna changamoto pia ya kijamii na kuna changamoto ya mifumo ya kupeana huduma za afya. Nikianza na zile aibu ambayo hutokana na mazungumzo ambayo yanahusiana na mambo ya afya ya uzazi. Alafu kitu cha tatu pia ni ile judgment yenye mtu hufikiria nikisema watu watanichukulia vipi. Ukikuja kwa mambo ya kijamii sasa, kama changamoto ni kwamba zile attitudes ambazo zipo kuanzia kwa familia, shuleni, kidini, marafiki, huwa zinafanya wakati mwingine watu wengine wanaogopa sana. Ni bora ni mifumo ambayo ina
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear.
Naam, karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuzidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio. Kidogo picha hizo kutoka Nakuru ziliganda hewani, lakini si neno, tutakuwa tunarejea kwake mwandishi wetu wa habari Mike Chalo, atakuwa akitueleza zaidi kuhusiana na hisia tofauti za wananchi kutoka gatuzi hilo la Nakuru na iwapo wanaofahamu kuhusiana na upangaji uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Hapa studio ninyi kukumbushe tu kwamba sipo peke yangu, ninao wataalamu wa maswala ya afya, vilevile tunashirikiana nao wahamasishaji wa afya ya uzazi, na pia wapo vijana ambao watakuwa wanatueleza mawili matatu, na nikukumbushe kwamba yuko Dr. Nyashira Muthiga ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi, kwa Kiingereza wanafahamika kama gynecologist. Ameketi upande wangu wa kulia. Kando yake ni Esther Adhiambo ambaye ni mhamasishaji wa afya ya uzazi, pia ni kijana. Na katikati pia ni Esther Nyambura, kijana na vilevile mshauri wa afya ya uzazi, na Salano Inzai ambaye ni balozi wa afya ya uzazi akiwakilisha wanaume hapa studioni. Maswali ni mengi tu, naona yanazidi kuingia kupitia mtandao wetu wa WhatsApp. Zidi kutuma jumbe zako, bila shaka nitakuwa naelekeza maswali hayo hapa studioni kwa washauri na wataalamu wa afya kuzidi kujibu maswali yako. Pia unaweza kutupigia simu kupitia nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa chini. Sasa nirejeshe hapa studioni, nitakushirikisha Nyambura kama mshauri wa afya ya uzazi. Labda tueleze kwanza kabisa, manake wengi wanashangaa shangaa ilikuwa vipi ukafika katika kiwango hiki ambapo wewe ni kijana tu lakini una ule ushauri wa afya ya uzazi kwa vijana wenzako.
Shukran. Na work na an organization inaitwa Pendo Amani Youth Organization. Nilijoin nikiwa form 4. Immediately after leaving form 4, kuna hiyo period ya what next. Then there's this organization located Juja, Kiambu County. So walikuwa wanachukua youth mentors, they trained them. Na from 2021 up to date, like after training, tunafanyanga refresher training to make sure that hiyo content tulifunzwa ukiwa maybe 19 years ama 20 still iko, ama kuupdate vitu zingine, kwa sababu like kama si tukianza project yetu ya youth, we are dealing with only girls, but then tukaona pia vijana wanahitaji knowledge, so with time tuendanga tukiupdate kulingana na vitu zenye zina happen around us.
Naam, asante sana. Nawe Esther?
Asante, asante sana. Historia yangu inalingana sana sana na yake. Baada ya kumaliza kidato cha nne, niliweza kuvolunteer na different organization. One ilikuwa inajiita Challenge Aid, ambayo ina focus na education ya young people in Mathare. So after that I joined Canada Mathare Education Trust, where I am a scholar. We also focus again in education, na pia tuna tackle hizi matters za SRHR, gender equality, gender equity and all that. Then lastly nikakuwa Global Youth Ambassador wa Their World currently. Now we are also focusing on education kwa young youths, but still emphasizing on the importance of SRHR in the life of young people. Yeah, thank you.
Asante sana. Daktari, nije kwako, na nakumbuka tulipoanza mazungumzo haya ulitaja kwamba kwanza kabisa afya ya uzazi inaanzia akilini. Lakini tunapoangazia ni kwamba wengi wa vijana wanaingia katika swala zima la msongo wa mawazo, depression, stress. Hivyo basi kuna uhusiano gani kati ya afya ya uzazi na afya ya kiakili?
Asante sana. As I mentioned, hypothalamus, pituitary, both of them are in the brain. Tunapata kwamba girls who are suffering from extreme depression, most of the time because they don't eat very well. So utapata extreme weight loss inazuia wapate ile hedhi. Utapata hata wale ambao ni athletics, those who work out so much and lose a lot of weight, watapata ile shida. Also depression ina affect because sometimes wakiwa katika ile depressed state, they eat so much and they gain so much weight. So utapata zile effects because of they, not like directly because they were depressed, but because of the effects of the depression itself.
Naam. Naam, naelezwa tuna simu ya Joseph TV47. Hello. Hello TV47.
Hello.
Yes, Joseph, habari za sasa, unatupigia simu kutoka wapi?
Matu.
Kutoka Matu. Swali lako ni lipi au mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Swali yangu ni
Ehe.
kuna mtu amekuwa akitumia dawa za
Dawa za?
venga za kuongeza nguvu za kiume
Ehe.
muda mrefu.
Naam.
Sijui kama kuna madhara yake.
Iwapo kuna madhara ya kutumia dawa za kuongeza nguvu ya kiume.
Haya, asante sana kwa swali hilo, bila shaka utakuwa unajibiwa. Shukran kwa kutupigia simu. Naam, hilo ni la kwako Salano. Wanatumia dawa tofauti kuongeza nguvu za kiume. Anauliza iwapo kuna madhara.
Wazungu wanasema kwamba too much of something is poison. Na unapoendelea kutumia unanyima mwili wako ile uwezo wa kujimudu au kufanya kitu kivyake. Itafika mahali bila hizo dawa hautaweza kufanya chochote. Alafu itafika mahali pia baada ya kutumia hizo dawa tena hazitakuwa zinakusaidia pia, hata utumie kiwango kipi. Ndio unapata kwamba unakuwa na drug resistance. So mwili wako unakuja unazikataa hata hizo dawa kwa sababu umezitumia kwa muda mrefu sana. So I think badala ya kwenda hiyo njia, ni heri atafute njia ya matibabu ambayo inaweza msaidia kwamba badala ya kutumia hizo dawa arudi kwa natural way of doing it. Pia hiyo tunaweza msaidia. Nilikuwa nishapeana ambayo anaweza pia kunitafuta alafu tutamsaidia to restore his.
Naomba urudie namba hiyo, manake hapa pia kuna ujumbe napata kwamba naomba urudie nambari yako ili tupate kuwasiliana binafsi.
Sawa. 0728 794 307. Maswali yote ya masturbation, premature ejaculation, erectile dysfunction, vasectomy zote wanaweza uliza kwa hiyo namba.
Naam, asante. Daktari, kuna swali hapa kwako, anasema kwamba hajajifungua bado, lakini amekuwa on family planning ya nadhani anamaanisha ile ya mkononi, na kwamba amekuwepo kwenye family planning kwa miaka 2 sasa. Hajawahi kuwa na matatizo yoyote, lakini hivi juzi nimefanywa scan na nikapatikana na cyst, japo daktari alisema ni ndogo. Je, kuna hatari?
On air it's very difficult ku like give a proper diagnosis.
Okay.
So huwa tunasema ukienda kwa daktari kuna yale maswali atauliza, lakini niseme hivi, wasichana wengi wako na cyst, ovarian cyst, lakini ndogo, huwa hazina shida, lakini hii lazima ifuatanishwe na maswali mengine ambayo daktari ataweza kukuuliza kuhakikisha kwamba kweli ile cyst haina shida nyingine yoyote. It includes kwa ile scan what was the exact size, hiyo cyst ilikuwa inakaa vipi ikiangaliwa kwa scan, alafu tunalinganisha na maswali mengine ambayo daktari atakuuliza. So kama ako na shida yoyote ama ako na shaka, aende kwa daktari wakuwe na ile mazungumzo ndio wahakikishe kwamba kweli hii cyst one haina uhusiano na ile family planning and two sio cyst ambayo imeanza kivyake na iko na madhara yake kivyake.
Swali jingine, daktari, ninajihusisha katika tendo la ndoa, lakini mara nyingi napatwa na hiyo infection, na pia ninapojihusisha nahisi kuchomwa wakati wa tendo hilo.
Okay. Naelewa, tunaita dyspareunia. Unasikia uchungu, labda wakati mwingine pia anatoka damu katika ile wakati, ni vizuri aangaliwe. Number one, tulisema hizi contraceptive zote zinakinga mimba lakini hazikingi magonjwa mengine. Kwa hivyo amesema anafanya tendo la ndoa, lakini hakutuambia kama ni kwa ndoa, hakusema ni kama ni mtu mmoja, hakusema kama wanajuana, wanajulikana kama huyo mtu wake mmoja pia yeye ni mtu wake mmoja ama wanasaidiana. Kwa hivyo ni vizuri kama sio mke na mume, kwanza tumia mipira, protection.
Naam.
Alafu enda kwa daktari angalie kama kuna infection ambayo ilikuwa na haikuwahi tibiwa vizuri kikamilifu ikakuwa umepona kabisa, ama kuna shida zingine zenye zinaweza fanya ukuwe na uchungu na hata hazihusiani na infection ama na hilo tendo lenyewe.
Naam.
Kwa hivyo kwenda kwa daktari inakuwa bora zaidi, kwa sababu vile nimesema atauliza maswali inayofaa na ataangalia, atafanya vipimo vinavyofaa, na kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji kutibiwa litatibiwa.
Naam.
Lakini niongeze tu katika ile dawa ya erectile dysfunction.
Okay.
What you'll need to know is most of these medications were discovered as a side effect. Dawa ilikuwa inatibu kitu ingine, labda pressure. Alafu jamaa akasema ala, wametibu pressure lakini niko na a state of excitement continuous.
Excitement.
So most of this medication was found as a Was discovered as a side effect. Kwa hivyo huenda ikawa ukitumia hizi dawa kwa muda mrefu ikaficha ugonjwa ule ambao uko, manake umetibiwa kwa kuwa uko katika ile dawa, ama ikakuwa ni overboard, kwa hivyo imetibu ikadhuru. So tuseme ulikuwa na pressure. Most of them ilikuwa dawa za pressure. So umepewa pressure, umepewa dawa ya pressure, alafu pressure yako sasa imeanguka chini sana kuliko pale ambayo inafaa. So ni vizuri, and sasa nikiongeza sasa mambo mengine ambayo ametaja, psychological, utabidi umetumia kwa muda mrefu. Wakati mwingine wanatumia alafu it doesn't reverse, so they stay in a state of erection for very long than they should. It's also a side effect. Kwa hivyo ni vizuri aongee na daktari ama atawasiliane na yeye wakuwe na haya mazungumzo kikamilifu.
Naam. Daktari, kwa sababu najua kwamba unaondoka, unaelekea hospitalini, labda tupate kauli yako ya mwisho mwisho kabla hujaondoka, na pia tueleze hatari iliyopo kwa kijana wa kike kujihusisha katika tendo la ndoa au ngono na mtu zaidi ya mmoja.
Wow. The person who bears the burden most of the time is the woman. Yeye ndiye atashika mimba, yeye ndiye atabebana nayo. Kama hayuko in a supportive relationship, yeye ndiye itabidi, kama yeye ndiye ataenda kufanya abortion, mwili wake ndio umewekwa kwenye hatari. Wasichana itabidi wamekuwa aware kwamba they are the biggest losers in a risky situation. Number one. Number two, most of the infections huwa hazionekani. Wasichana wengi watafanya mahusiano ya kimapenzi na watu wengi, alafu baadaye watakuja kujaribu kupata mimba, kumbe tubes ziliblock as a result of an infection yenye ilipona ndio, lakini iliacha madhara huko ndani na hukujua. So unajaribu kupata mimba saa zile sasa una feel uko tayari, uko na mtu wako, alafu mimba haikuji. Number three, the risk of cancers, cervical cancer, vaginal cancer, vulvar cancer. I know they sound like they are not possible, especially vaginal and vulvar cancer. But one of the biggest culprit is HPV, human papilloma virus infection, that is transmitted sexually, and most of the time it's multiple partners or being a partner to a person with multiple partners. All right, so the risks are so big, from infertility to diseases, chronic infection, mtu haponi anashinda akipata infection, or they are chronically feeling pain, chronic pelvic pain, anakaa tu anaishi tu anasikia uchungu throughout, no relief. And then, of course, now the cancers that we've seen, and in this country, cervical cancer is very high, it's very common. And so lazima itabidi, you have to be very careful. And by the way, it said, hata na condom use, HPV virus, you're not still protected as much. So if unaweza sema, mi natumia mipira hata kama ni watu wengi, you're still at a big risk. So my take is, we take sexual health very seriously. Number one, get checked immediately you think there's a problem. Have a conversation with your doctor, with your gynecologist. Avoid street side conversations. Just get the legit help from legit places. And then speak up when you're struggling, especially with menstrual problems. Tumepata endometriosis has been a big problem in women right now. They're struggling with pain. They've lost jobs because of severe period pain. Get help in good time, because loss of job means loss of income, depression, like it's a sequence. And then finally, sexual health is a conversation of everybody, the community, the religious organizations, the hospital, the healthcare providers, the government, what policies are there? Why are people having sex with children in the first place? Where is the law? What is the law doing about it? So it's a conversation that has to be had by very many people. Kila mtu akuje kwenye meza, then we get solutions. And then listen to the young people. Have facilities that welcome and allow them to come and get care should they need the care. Yes.
Asante sana daktari kwa hilo.
Asante.
Natamani tungekuwa na muda zaidi, manake maswali ni mengi tu, lakini si neno, najua pia lazima uwashughulikie wagonjwa wengine.
I know.
Lakini kabla hujaondoka, yeyote ambaye angetaka kukufikia atakufikia kwa njia gani?
Atamfikia kwa namba ya simu 0717 050 100. 0717 050 100.
100. Haya, asante sana. Amekuwa ni daktari hapo ambaye pia kwa Kiingereza anafahamika kama gynecologist. Ametoa nambari yake ya simu, sijui kama ni personal ama ni ya kazi, lakini ukipiga utapata kuzungumza naye na ataweza kukujibu maswali yote ambayo unayo na pia kukushughulikia katika afya yako. Asante sana Daktari Nyashira Muthiga, ni mtaalam wa afya ya uzazi. Atakuwa anaondoka, lakini tasalia studioni na wageni wengine. Kwa sasa tuungane naye Fabian Kibet kutoka Elgeyo Marakwet tupate kusikia wakazi wa Elgeyo Marakwet iwapo wanaufahamu wa afya ya uzazi au la. Kibet?
Naam, asante sana Antri na kupata kwa njia shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Huku ni baridi tu, lakini hatuna shaka mingi, kazi lazima iendelee. Niko hapa tuna afisa anayesimamia masuala ya afya ya uzazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Bwana Jonathan Tanui, na karibu sana live, uko live katika TV47 daktari. Leo tunajadili kuhusu afya ya uzazi haswa kwa vijana. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, pengine tu ukitupa taswira, hali iko namna gani? Vijana wetu wanafahamu afya ya uzazi?
Asante sana. Kwa majina ni vile umesema, naitwa Jonathan Tanui, nasimamia reproductive health katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet. Kwa swali ambao umeniuliza ni kwamba vijana wengi katika kaunti hii wanaifahamu mambo ya uzazi katika vijana na katika jamii wote mzima ni wanaifahamu.
Pengine tu kwa utathmini tu, umesema wanaifahamu. Je, kuna wale ambao hawafahamu? Pengine kuna shida wapi?
Wale vijana ambao hawajafahamu, pengine shida ni kwamba hawajachukua hatua na kutembelea masanati ambao ama mahospitali ambazo tuko nazo katika kaunti letu la Elgeyo Marakwet County, na pia pengine hawajachukua hatua ya kusoma yale ambayo inapaswa katika magazeti yale ambayo katika kaunti letu la Elgeyo Marakwet tuko na website ambayo pia ni mzuri vijana wasome na waone nini hasa inaendelea kuhusu hali ya uzazi katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet.
Swali lingine daktari, nyinyi kama maafisa wa afya ya uzazi katika kaunti hii mmefanya nini kuhakikisha kuwa vijana wetu wamepata kufahamu kuhusu afya ya uzazi?
Asante sana. Yale ambayo tumefanya kabisa ili vijana waweze kuelewa kuhusu uzazi katika kaunti letu la Elgeyo Marakwet ni kwamba tumehamasisha vijana kule mashule ambao kuna mashule ambao tumehamasisha katika sub counties, sio sub counties yote. Kuna sub counties ambao tumetembelea katika mashule ambazo tuliwapata ama tulipewa nafasi na tukahamasisha vijana kuhusu mambo ya uzazi. Na katika kaunti letu la Elgeyo Marakwet pia tuko na standalone youth friendly centers ambayo tuko na moja kwa kila sub county. Tuko na moja katika sub county ya Keiyo South ambayo iko kule Piretwa. Tuko na moja hapa mahali ambao tunasimama hapa nyuma. Tuko na moja katika hapa ICRH na moja Marakwet West na Marakwet East. Na sana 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 sijaona vijana kabisa wakikuja katika hiyo youth friendly units centers ili waweze kupata mafundisho hasa kuhusu vijana. Bado ripoti yao iko chini sana. Vijana hawatembelei sana kwa hizo mahospitali ambazo zimefunguliwa. So ningependa kuhimiza kwamba ni mzuri vijana wakuje watutembelee ili waweze kupata mafundisho ama waweze kuhamasishwa kuhusu yale ambayo inahusu vijana.
Pengine daktari, kabla kupatia fursa uchape shughuli zingine, ningependa tu chukua fursa wako uongeleshe kijana, alafu pia utueleze pengine mitandao imeathiri vipi afya, masuala ya afya ya jamii kwa vijana.
Unajua katika maneno ya mtandao, changamoto ambazo tuko nazo kwa vijana ni ile wanapata information ambayo sio ukweli. Kuna information ambayo siko kwa mtandao ambayo vijana wakisoma wanachukua ni hivyo, lakini tungependa kueleza vijana kwamba wakuweze kukuja na kutembelea wale ambao tunaita professionals ili waweze kupata information ambayo ni ukweli, ili waweze kufundishwa na kuelezwa. Sana sana katika njia ya upangaji wa uzazi, tuko na njia mingi ya kupangaji ya uzazi na lazima ukuje kwa hospitali ili uweze kufundishwa.
Uweze kufundishwa, kuna ile inaitwa side effects about the family planning methods. You have to know about how it works, itafanya kazi kwa njia gani. Sasa ile ambao wanasoma sio vile vile iko katika professions ambao vile tunaelewa, na si vijana waweze kutembelea katika mahospitali zetu zote ili waweze kupata professionals waweze kuwafundisha hawa vijana. Most of the challenges we are facing in this county is that vijana wetu wanapata informations kutoka internet ambayo sio ukweli. Shida ingine ni kwamba kuna wale ambao watu ambao wanafundisha katika kule mashinani, wanafundisha watoto na wajafanya haya mafundisho ya ukweli, so wanapata ile wrong, inaitwa wrong messaging katika kule mashinani. So wakipata message ambayo sio ya ukweli, hasa inafanya vijana wasitutembelee kwa mahospitali zetu.
Shukran sana daktari. Bila shaka Andrine huyu amekuwa afisa anayesimamia masuala ya afya ya uzazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Yeye mwenyewe ametupa taswira kuhusu hali ilivyo kuhusu masuala ya vijana katika kaunti hii, na hasa yeye mwenyewe amesema vijana wanapata mawaidha ama ushauri kwa njia tofauti tofauti, haswa mtandao ya kijamii na pengine si ya ukweli. Kutoka kwangu Andrine, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Asante sana Fabian Kibet, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka Elgeyo Marakwet, hapo akisema tu na baadhi ya wakazi kuhusiana na afya ya uzazi, wakati ambapo tunaangazia swala zima la afya ya uzazi hususan miongoni mwa vijana. Tumekuwa naye Daktari Nyashira Muthiga ambaye ameondoka kwa shughuli za dharura hospitalini, lakini hapa studioni tumesalia naye balozi wa afya Salano Inzai, tumesalia naye Esther Nyambura Kimani ambaye ni mshauri wa afya uzazi, na vilevile yupo Esther Adhiambo ambaye ni mhamasishaji wa afya ya uzazi. Nikija kwako Esther Adhiambo, kama mshauri wa afya ya uzazi, najua umetangamana na vijana ambao wanakuja labda hapo katika kituo chenu kuzungumza, kupata mawaidha, kupata usaidizi. Mojawapo ya vitu ambavyo vinajitokeza zaidi wakati ambapo vijana wanafika pale kutafuta ushauri ni gani haswa, changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo vijana hawa?
Naam, asante sana. Mambo ambayo vijana hawa wanakumbwa nayo especially pale kwa organization ni tukiangalia wanawake tuko na hiyo issue ya hedhi. Hedhi si kitu ambayo inafanyika kila siku moja alafu imetosha. This is something natural, this is something happening recurrently. So unapata since tuko based especially kwa community na ni slum, so kuna risks mingi zenye zinamkumba yule mtoto msichana. Unapata saa zingine anaweza kuwa anapata hedhi yake, lakini sasa hana hela ya kununua vitu kama pads ili kumsaidia katika hii period. So hiyo ndio changamoto kubwa sana sana yenye tunapata kwa organization, yenye kama hatuna pads zenye ziko piled up just in case mtu anakuja kuitisha, unapata inakuwa ngumu kwa the other person. Hivyo sasa.
Upande wenu Esther, hali inakuwa vipi vijana wanapofika pale kwa muongozo, kwa mawaidha, kwa mwelekeo kuhusiana na afya ya uzazi?
We have noted that kuna issue ya stigma, wako na knowledge already, but then unapata maybe health providers hawako friendly. So sometimes ukiambia huyu mtu hii enda utestiwe, hata kama huku have sex or anything, maybe kuna ulienda ukajidunga na pin ya mtu shule, so ni better uende utestiwe at least maybe yearly. But then akienda hosi anaambiwa unakuja kupima mbona, like kwa nini uli have sex at this age? So issue ni stigma around us. Dem unapata sometimes anapata ball, not even at a ball, kupata boyfriend, kwenda tu kuambia mzazi, then mzazi ako like, kwa nini unapata boyfriend at this age? Like that stigma inaanzia from home, inaenda kwa community, they have like no one to turn to. Yeah.
Asante sana. Napenda vile ambavyo wamezungumzia swala la stigma, kwa Kiswahili tunasema ni unyanyapaa.
Yeah.
Salano, unyanyapaa haswa miongoni mwa wanaume ni kitu ambacho kinajitokeza sana. Labda tunaweza vipi kupambana na unyanyapaa wakati ambapo tunazungumzia maswala ya afya na hususan afya ya uzazi, wakati ambapo wanaume kwa kiwango kikubwa wanaonekana kuondokea mazungumzo haya ya afya ya uzazi?
Yeah, ningependa kusema kwamba mimi sana sana huwa nimekuwa nikikampeni kuhusu Kuhimiza wanaume waende wakafanya vasectomy as a way of family planning method. Na wengi wako na hiyo unyanyapaa sana, kwa sababu kitu ya kwanza, kitu ambayo inafanya mtu anakuwa na hiyo stigma ni kutokuwa na information. Lack of knowledge in that area inafanya unakuwa na hiyo uoga, unaanza kujijazia. Wanasema where there is no communication there is always kuna kwanga na mtu anaanza kujazia mwenyewe badala ya kufuata information. There's false conclusions. So ni vizuri mtu akuja ajue kwanza hii kitu ambacho mnaongelea ni nini. Nasikia unaongea kuhusu vasectomy. Hii vasectomy ni nini? Kwa sababu wengi wanajua kwamba ni castration. Akishakuwa na information hata kuwa na hiyo woga tena. So watu wajiexpose katika information, wajue ukuwe na knowledge. Kama hujui kitu uliza, hata enda ita daktari muulize, mimi nilikuwa nataka nijue tu kuhusu hii kitu ni nini hicho? What does it entail? Enda online, jaribu Google, asoma tu kuhusu hii kitu kinamaanisha nini. Siku hizi information kupatikana sio ngumu. Usikuwe na hiyo kwa sababu unasema haujui. Kutojua litafanya endelee kuwa na hiyo stigma sana. Yeah.
Haya, tuelekee Taita Taveta mtazamaji, naelezwa kwamba tulizungumza awali na baadhi ya wakazi kutoka gatuzi hilo la Taita Taveta kuhusiana na vijana na afya ya uzazi. Tupate kusikia kauli yao ni gani.
Kwa kweli kabisa ni kwamba jambo hili na mjadala huu ni mkubwa sana, kwa sababu tunapoongelea vijana na afya zao pamoja na uzazi, vijana wengi siku hizi ni kama mambo ya kuendeleza uzazi wameyaweka kando, na hili limetokana na kwamba wengi wamekata tamaa katika maisha. Utapata kwamba vijana wamesoma, vijana wanaenda colleges, lakini kupata ajira yenyewe imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo wengi, hata unapotaja hilo swala, basi limekuwa kidogo ni kama kwao ni kama kuchezea mbuzi gitaa, kwa sababu wengi washaingia kwa mihadarati, kwa hiyo hali ya kukata tamaa. Lakini ninalo imani kwamba tumaini lipo, kwamba tunapotumia shule zetu, tunapotumia jamii zetu vizuri, na hasa kanisa pia, nadhani mkabala huu unaweza geuka na vijana wakaanza kuwa na hisia tofauti kuhusu maisha ya baadaye, kwa sababu lazima jamii iendelezwe, na endapo hawatajua kwamba kuna kesho na kesho kutwa na maisha ya baadaye, basi ndipo hapo watapotea. Lakini tukiwaeleza vizuri, wakielekezwa, basi maisha yataweza kugeuka na waweze kurudisha tumaini la kuendeleza maisha. Lakini kuna changamoto kubwa sana ambalo ni vyema zaidi tuweze kulitilia mkazo kwa vijana wetu.
Naam, ndiyo kauli ya wakazi wa Taita Taveta hao pia wakichangia kwenye kipindi kuhusiana na afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi, changamoto ambazo unapitia wakati ambapo unafika katika vituo vya afya kutafuta huduma ya afya ya uzazi, na pia tukiangazia iwapo vijana wa kike na wa kiume wote wana nafasi sawa katika kufanya maamuzi haya. Na Salano, nitakuwa narejea nawe wakati ambapo tunazungumzia afya ya uzazi. Je, unahisi kwamba wanaume wana nafasi sawa na wanawake katika kufanya maamuzi ya afya ya uzazi?
Yeah. Lakini tumeachia huu mzigo wa wanawake.
Okay.
Tunapoongea kuhusu mambo sana sana ya afya ya uzazi, kupangaji wa uzazi, ni mambo ya tumeachia wanawake. Lakini tunapoongea kuhusu family, family inamaanisha mimi na wewe, mimi na mke wangu. Tunaweza jadiliana sisi wote tujue kwamba nani anaweza tusaidia kubeba huu mzigo. Ikiwa mimi pia niko na 50% chance ya kufanya hivyo, jinsi ya na pia kuna 50% chance ya kufanya hivyo. Lakini tunasema kwamba hii ni mambo ya 100% women, sisi ni kukaa tu na kuobserve. So I think ni wakati ambao inafaa tuchukue hiyo juhudi kama wanaume, tujue kwamba what role can I play as a father, as a husband in this role. Hata kama ni kuja kueducate watoto kuhusu mambo ya sexual reproduction, unapata sana sana ni wamama ambao wanafanya, ni mama anafanya na watoto. Hata tuanze kitu simple kama homework, ni mama anafanya na watoto. Mzee amejitenga kidogo, yeye ni kuangalia TV, Kufinya remote, kuchange stations ama kwa social media. Tumeachia vitu mingi ni mama anafanya. Na hivi hii inafanya pia watoto wanapo grow wanajua kwamba nikishakuwa baba nitakuwa nakaa tu. Wacha tujihusishe, mtoto akuwe anaona kwamba baba pia anaweza kuja kusaidia kufanya homework, ama mambo ambayo tunaongea kuhusu sexual reproduction ya watoto pia ukuwa wanajua kwamba baba anaweza kuja akae chini anifunze, anieleze jinsi nafaa nijilinde. Si kazi ya mama peke yake. Lakini tusiachie mama kubeba na huo mzigo wote peke yao.
Naam. Unahisi kwamba wana nafasi sawa vijana wa kike na wa kiume katika kufanya maamuzi ya afya ya uzazi?
Hawana, kwa sababu unapata most challenges ziko inclined kwa mademu. Kama ni contraceptive venye amesema, hakuna except vasectomy na zingine maybe zinainventiwa, mingi ni za mademu. Kitu kama dem akishapata ball amue kuterminate mtoi ni yeye. So most services ziko inclined sana to ladies than gents. Yeah.
Esther Adhiambo, ni imani zipi potofu ambazo zinawazingira vijana, myths and misconception kuhusiana na afya ya uzazi?
Misconceptions, yeah. Hii naona Salana atanipiga kidogo. Maanake amesema upangaji uzazi unafaa kuanza na ile family sector.
Okay.
But kuna places like Mathare, unapata mtu ako very active and ako young, amesha abort, so ujui umsaidie in which perspective. So the only way yenye unaweza choose as an advocate or somebody who she felt safe yeye kukuongelesha, the only thing unaweza fikiria ni at least umavoidishe vitu kidogo, unaona? At least aweze kufocus kwa masomo.
So utamwavoidisha aje?
Unamavoid one, unaweza Salano usiniwe.
Hapana. Na kusupport 100%.
Sawa.
It is a safe space.
So, kitu kama contraceptive itabidi umempeleka pale juu one, ukiangalia state to assume amepata ujauzito, hata yeye mwenyewe hawezi jilea mwenyewe wala kulea huyo mtoto. So for the sake of the baby or the innocent kid, I rather prevent first. Alafu after hapo nampeleka through counseling hivi na hivi, unafaa kuavoid hii because you still have a future, you are smart, see situation, because unapatanga a lot of situations zina limit sana wanawake ikikuja upande wa ikikuja kwa maeneo kama zile, unaelewa? So one myth hiyo tu ya family planning, tusiiweke tu sana kwa family planning, kwa family sector. We should tukue at least tuna accommodate some circumstances. Umeelewa?
Naam.
Yeah. Another myth tena yenye naweza sema, tena yenye naweza changia ni wanasemanga, for example kwa menstrual flow kwa wanawake it's kinda you are unclean. So unapata society na kuna venye na kudetest kidogo kama unanyesha, tuseme kama churches, kuna church haufai kuenda Sunday kama unanyesha. Yeah.
Okay. Naona kuna swali hapa, sijui kama utakuwa unalijibu. Anasema I am Faith, natumia family planning ya 5 years, it's now been 2 years na nimekonda hadi najiogopa. What can I do to gain weight? Labda iwapo huyo alikuja katika kituo chenu kutafuta ushauri, ungemuelekeza vipi?
Okay, instances kama hiyo ukikumbuka venye daktari alikuwa amesema, ukiangalia family planning venye itafanya kazi kwangu si venye itafanya kazi kwako na itafanya kazi kwa yule mwingine. But before, I think nilitembea kwa hospitali ya Marie Stopes yenye before wakuwekee family planning wana test, wanakupatia a certain period like a month, kama wanakumonitor now within a month ama 3 months. Then after hapo wakiona I respond na mwili unarudi wanakutolea. So kama ni instances ya huyo amekaa for almost 5 years, we mwenyewe unafaa kujipenda sana, ufai kungojea hadi hiyo span ifike, because by the end of the day lazima urudi ukuwe checked venye daktari alisema, lazima ukuwe checked at least after 3 months ama 1 month ukiona the symptoms ama signs zinakuwa extreme kwako.
Na tabasamu kwa sababu mwelekezi wangu anasema Salano ajibu hilo swali.
Yeah, nataka nijibu, lakini nataka nimwambie kwamba amesema hapo ati nitamwataka. Hapana. Unaona, nilisema kwamba prevention is better than cure. Wale ambao unaongelea tayari washajikuta kwa hiyo situation. Kule kwa slums tayari unapata msichana ashaanza, ako na mimba, ako miaka 16, 15. Hautamwambia usitumie. Tayari ako ndani. Lakini nilikuwa naongelea wazazi ambao wako na watoto.
Mtoto wako unajua umemlea vizuri, alafu naambia sasa najua unaenda shuleni, chukua hii condom ubebe, just in case. Hata pengine mtoto hakuwa na mawazo ya kufanya vitu kama hizo, tayari ushamfungulia njia ya kufikiria, okay, so I can do it. So nilikuwa nasema kwamba we should give our children morals kama bado hawajajiingiza kwa hiyo lifestyle such that asianze kutumia mapema. Lakini ushajikuta tayari, kwa sababu nisha encounter a case ambapo tulipata msichana ambaye alikuwa 21 years old, ana watoto wanne na tayari ako HIV positive na ni mjane. Imagine, mjane, 21 years old, HIV positive na watoto wanne. So huyu tayari njia gani ya kumsaidia? That would have helped. Kama ungempata kama ako na miaka 17 kuna ungemsaidia. Alafu hiyo pili ambayo amesema kwamba anapoteza kilo sana, bila Esther amesema hapo kwamba kuna njia mingi za family planning methods, na moja ambayo inaweza fanya kwa huyu pengine ita affect yule mwingine. Na unapoanza kuona hizi side effects zishaanza ku affect mapema, ni vyema uende ukamwona huyo mhudumu wa daktari wa afya, mwambie kwamba niliweka last time coil, ona vile na saizi nakaa, akubadilishie ingine, mwanze kumonitor. Ndio nilikuwa nasema kwamba hata hapa Marie Stopes tunakupatia hizo testings kwanza. Unapewa, wanakumonitor, how are you feeling, any side effects ambayo umekuwa nazo, unasema hey, mimi nimekuwa nanyesha for 7 days, 7 times or 3 times in a month. Unasema hiyo hapana, tutoe tujaribu ingine. Kwa hivyo sema tu mimi nataka hii, alafu ama nakuuliza wewe uko na gani, iko aje, iko poa, hata mimi naenda kuweka hiyo. No, tuko tofauti. So kwa hivyo usichukue tu moja na useme mimi nataka hii. Enda kama unaona inakuathiri sana, kilo zimeanza kurudi chini, toa, badilisha na ingine. Yeah.
Nyambura, nirejee kwako. Wakati unatangamana na hawa vijana wanapokuja kutafuta ushauri, wengi wao wanajisikia huru kuuliza maswali hadharani, kujieleza, au hali inakuwa vipi?
Because tunakuanga na sessions mingi, the first time wako wanauliza maswali ama wanauliza na third party, rafiki yangu aliniambia hivi na hivi, but kama wewe umekuwa a mentor for maybe some time, utajua si rafiki, ni yeye anajiulizia. But with time, the moment ume create a space, a safe space, mimi naweza kuwa mentor, maybe tuna mentor na mtu mwingine, but the way nimemfunza atafeel huyu hapana, nitaenda kwa ule, because ya hiyo consistency. The moment umekuwa na hawa watu hii every time, unaona leo wamejifungua, wameuliza, alafu tunaulizanga mnataka kufunzwa nini? So if leo tumefunza contraceptive, next week watasema relationships, then tuko kuna kitu ina happen shule, so we start from there, from chenye wamesema, kwa sababu the moment wameuliza, it is happening. Wengine wanasema tunataka kufunzwa kuhusu maybe menstruation na pregnancy kama unaweza pata, because already wako exposed. So tunaanzia hapo, tunakaa chini, tuna create module yenye iko friendly. Tunaanzia from we ni mtoto, abstain, but if you cannot, then hivi na hivi na hivi. Yeah.
Hiyo hivi na hivi na hivi ni nini? Maanake ni muhimu tena pia kwa mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi, anajua kwamba anapokuja kutafuta hii huduma ya afya ya uzazi basi ataipata kwa njia kama gani?
Okay. So apart from abstaining, ile ya pili next ni condom. Hiyo mpira yenye alisema daktari. Mpira ina prevent a lot of things kama STIs, HIV na pregnancy. Then sasa kuna hii ya tatu. Either you are either abstaining, unatumia contraceptive, ama you are being faithful to your partner kama umeshaolewa. But since tuna deal na young people, kuna options kama okay, maybe umeenda umerepiwa, umeenda party, shit happens, alafu nini next? Tafuta nini, emergency pill. Tafuta P2, meza for that day, like then tunawaambia effects zake. Tujasema umeze leo, kesho, kesho kutwa, meza maybe kama ni emergency. Then but still tunawaambia endeni kwa daktari, then wanakuambia ukienda hosi utaitishwa mzazi. So pia kuna hizo barriers mingi.
Hivyo basi changamoto ambazo nyinyi kama washauri sasa mnapitia, maanake unajua wanapokuja kwenu vijana na matatizo wanakwambia rafiki yangu amepitia 1 2 3, lakini wewe kwa sababu ya uzoefu wako tayari unajua sio rafiki yake, kwamba ni yeye. Kwa hivyo wanakuja pale na matatizo ambayo nyinyi kama washauri mnatatua. Lakini nyinyi kama washauri mnapokuwa na matatizo inakuwa vipi? Ni nani ambaye anawasaidia kutatua matatizo hayo? Je, kuna wakati ambapo umefika unahitaji usaidizi lakini hujui uelekee wapi, manake wewe umezoea kukuwa the problem solver, kwa hivyo unashindwa, sasa nitapelekea nani matatizo haya?
Okay, thank you. So kwetu tuko na mentors, then sasa tuko na mkubwa wetu, na pia mkubwa wetu anatuletea nini, people from outside. Sometimes tuna dealing hadi na wazazi kwa sababu kuna hiyo gap. Tumekuja tukamfunza, But hatuko na yeye akienda kwa nyumba, kwa nyumba ako na mom, but mom hana knowledge ya kuobserve wenyewe mtoi wangu leo ako na mood swings, nitaanza kumengage aje? So if hatuongei na mkubwa wetu, pia yeye anatuitia my specialist kama daktari huyo mwenye alikuwa hapa anakuja. Sasa that's why we have refresher trainings.
Okay.
Tunakuja tunaletewa maybe mwenye ako specialized na mental health, tunafunzwa deep.
Okay.
Yeah.
Naelezwa tuna simu nadhani kutoka Ruai, eh? TV47, hello.
Yes.
Habari za sasa, jina lako nani na mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Naitwa Wallace kutoka Ruai.
Unaitwa nani?
Wallace.
Aha, kutoka Ruai. Wallace kutoka Ruai. Aha, mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Nilikuwa nasema mi naona madaktari pia wako na shida, watusikizi venye inafaa
Naomba Wallace punguza sauti ya TV kwanza kisha tupate kuzungumza, manake kuna tatizo kidogo, sikupati vizuri.
ama. Oh, mi nakupata.
Aha, zungumza sasa kwa sauti. Ati unauliza nini?
Nilikuwa nasema mi naona hospitali zetu ziko na shida, sababu wakati mtu ako na shida ya uzazi, ukienda hospitali unapata unaenda unaongea na daktari, unamwambia hivi, anakuambia hatuna lab hapa, amekuandikia lab, utaenda unatoka unaenda huko hivyo nje, labda ndio ukuje umlete matokeo. So vitu kama hizo inafanya vitu zingine inabidi tufiche.
Okay.
Na hiyo ndio imekuwa inatusumbua sisi kama vijana. Unapata vitu vingine badala tujitibu kwa hospitali, tunaenda kwa chemistry, nachukua na kakitu huku chini, unasema hata niende kwa chemistry niambie huo mtu, nimwelezee ndio aniambie dawa. Sasa tunaona hujapimwa. Sasa hizo ndio changamoto iko huku mashinani na kwa mahospitali zetu.
Ah. Okay. Asante sana Wallace kutupigia simu kutoka Ruai na tunatumai kwamba hilo litakuwa linatatuliwa. Lakini sasa Salano, kwa sababu wewe ni mmoja wa wahudumu wa au balozi wa afya ya uzazi, umesema unafanya kazi na Marie Stopes. Anasema kwamba changamoto kuu iliyopo ni kwamba kupata huduma hizi za afya ya uzazi inakuwa ni vigumu sana. Unakwenda mahali unaambiwa nenda lab, ukienda sijui lab hakuna. Yani inakuwa tu ni changamoto mpaka mara ya mwisho unapata kwamba ume give up, una opt kwenda over the counter.
Hapana, sidhani kama maybe hajakuwa tu na good way of knowing what to do.
Okay.
Ikiwa unahitaji shida yote ambayo unataka about male reproductive health kwa wanaume, uko na shida yote ambayo ungetaka usaidiwe, Marie Stopes kupatikana ni rahisi sana. Kama hujui penye ofisi zao ziko, unaweza piga tu namba 0800 for free. Hii hautachajishwa hata airtime. 0800 72 0005. Ukipiga hiyo itakuwa rahisi sana kutufikia na utasaidiwa kwa upesi sana. Hauhitaji credit kwa simu. Yeah.
Kwa hivyo Marie Stopes wanashughulikia vijana wa kike, yani everybody, women and men.
What? Watoto wa vijana wa kike, wanaume, wazee, mambo yote ukihitaji utasaidiwa kutoka Marie Stopes.
Okay.
Yeah.
Naelezwa kwamba muda wetu unatupa kisogo. Tuanze kwa kauli ya mwisho mwisho hapo Esther Adhiambo, alafu tutazungumza naye Nyambura, kisha mwisho tutapata kusikia kutoka kwake Salano.
Naam, asante sana. Na nikimalizia ningependa kusema kuwa ni jukumu letu sisi kama vijana tuweze kuelimishwa na tuelimike kuhusiana na mambo za SRHR, reproductive health, manake ni sisi ndio itakuja kutusaidia wenyewe. Alafu tena ningependa kuwahimiza vijana, we need to take initiatives. In as much as kuna a lot of challenges, kama ukweli unataka kubadilisha kitu inamaanisha lazima ujitume. Umeelewa?
Naam.
Naam, hivyo.
Aha, Nyambura?
Thank you. To add on hers, venye amesema kuna part ya knowledge, attitude na behavior. Tunaweza wapea knowledge, tuambie usihave sex at this age, consent, hizo vitu zote, but attitude na behavior ni interpersonal. Hakuna venye utaenda kwa nyumba kwa mtu mwambie nilikuambia usikunywe pombe and you are still doing it. Yote inaanzia from you. So love yourself first, jua ni nini mzuri kwako. If uko shule, education, because the moment ume mess up from form 4 kuingia campus, then life yako inakuwa Iko na effects mingi sana. So love yourself first, then kila kitu itaflow.
Okay. Salano?
Ningependa kuongea na wanaume, niwaambie kwamba be a present father, not a father who comes with the presents. Kuwa nyumbani na watoto wako, wacha watoto waanze kujifunza kutoka kwako. Ukuwe the first role model for your children, first mentor for your children. Alafu pia wanaume, let us take part in helping our wives to carry this burden of family planning method. Inawavunja, inawaumiza. Ukishaona kwamba umeshapata watoto ambao wanatosha, ulikuwa unahitaji watano ama sita, washatosha, enda fanya vasectomy, acha bibi apumzike. Kwa sababu anapoendelea kutumia hizi vitu, unataka mkae naye kwa muda mrefu, zitamuumiza, zitamuangamiza. So take that step, kuja Marie Stopes. Saa hizi tuna celebrate the 40th anniversary na tunapatiana vasectomy for free this year alone. So ukiwa na hiyo nafasi kuja utapewa, piga hiyo namba 0800 720005 ama unaweza nitafuta kwa 0728 794 307. Lastly, mimi na mkango tumeandika vitabu kwa watu wanandoa sana sana na ambazo zinaweza wasaidia. Cha kwanza hapo kinaitwa Sacred Intimacy. Hiki kitabu ikiwa uko na ndoa yako imeanza kukua iko boring sana, ni kama umeanza kuzoeana kama roommates, itakusaidia sana ku revive your relationship. Healing after infidelity, ulikuwa heartbroken na mtu, ulipelekewa character development, saizi uko in the healing process, hujui utaheal namna gani, itakusaidia sana. Ikiwa uko in a long distance relationship, mzee ako Qatar, wewe uko Kenya, ama uko Mombasa, mwingine ako Bungoma, hii itawasaidia kuleta karibu sana, inaitwa Bridging the Distance, also for you. Finally, tuko na conflict management in marriage. Hamjui kutatua shida, mtu anafura for one month, hamjui ku handle very small issues kwa nyumba. Hii itawasaidia ndio msifikie hata infidelity. Kwa hivyo all these books are available, just get me in soft copy, in soft copy and hard copy. Just get me on 0728 794 307. Alafu utapata vitabu. Asante sana.
Asante sana Salano. Na wanauliza kwanza, aliandika kitabu hicho cha conflict management, yuko kwenye ndoa kwa miaka mingapi sasa?
15.
Kwa hivyo anaongea out of experience, ameandika out of experience.
Yes. Yeah.
Haya, asante sana Salano Inzali, ni balozi wa afya, vilevile anafanya kazi na Marie Stopes Kenya. Shukran kwa kuungana nasi hapa studioni. Shukran pia Esther Nyambura Kimani, mshauri wa afya ya uzazi. Asante sana Esther Adhiambo, ni mhamasishaji wa afya ya uzazi, na pia tulikuwepo naye Daktari Nyashira Muthiga, mtaalamu wa afya ya uzazi, ukipenda gynecologist, ambaye ameondoka kwa shughuli za dharura hospitalini. Asante sana pia kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wakiwemo waelekezi, mzalishaji Gaylord Mugonyi, vilevile wapiga picha hapa studioni. Ninaondoka mtazamaji, lakini nitarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.